La matumizi ya mihadarati ambao huishia kuyaharibu maisha ya watoto wao. Wakizungumza kwenye mkutano uliokusudia kuwaunganisha mamia ya vijana ambao wamekuwa katika kituo cha kuwashughulikia waraibu wa mihadarati cha Kenya Red Cross, kina mama hao wanahofia kukipoteza kizazi chao kupitia uraibu iwapo hatua mwafaka hazitachukuliwa.
Kina mama hao walikusanyika katika uwanja wa kituo cha kurekebisha waraibu wa mihadarati cha Kenya Red Cross mjini Hindi, kaunti ya Lamu, wakitarajia kufurahia kutokana na fursa ya kukutana na wana wao ambao wamekuwa kituoni hapa kwa muda mrefu pasi na kuonana uso kwa uso. Hata hivyo, wengi wao walishindwa kudhibiti hisia zao walipoangua vilio vya watoto wao kuzama kwenye lindi la uraibu.
Mimi mtoto wangu amenifagilia nyumba, hakunibakisha nyumba nyeupe, na serikali naomba msaada wanisaidie. Na sikuwepo sisi hatuwaisi wa uzao, twawajua wa uzao Lamu, lakini hatuwezi kwenda kuingia kwa mtu ndani ya nyumba. Sasa naomba serikali na Ruweida akalie mbele na sisi tufuate nyuma.
Ingawa kilio chake Amina binti aliye mama ya watoto wanne kinamhusu tu mwanawe mmoja aliyenaswa na uraibu, Sulaiya Ahmed aliye na umri wa miaka 44 alisimulia jinsi mumewe na wanao wawili wanavyohangaishwa na mihadarati.
Hatuna raha, tumekuwa mafukara ndani ya nyumba, tumekatwa, hatuna, tukiangalia zilana hudhalilika. Mtoto akae kwa kitako anakula tembe.
Ni simulizi zilizowagusa viongozi waliokuwepo akiwemo mwakilishi wa kike kaunti ya Lamu Ruweida Obo na mwakilishi wa wodi maalum Amina Kale.
Watoto wetu si waume wetu, si wake zetu. Tuna wanawake maana pia wameathirika. Tumeangamia na jamii yetu yaendelea kuangamia na mihadharati.
Vijana wameathirika sana na pia wameambukizwa na ugonjwa wa ukimwi. Kila kota tukipata pesa yetu kaunti nzima ni 14 million. Kila kota tunapata 3.1 million. Katika hiyo tuna laki 8 ambayo za youth, zile ambazo tunafaa tutumie kwa vikundi vya youth kufanya sports, lakini unfortunately ni kwamba ile pesa hutumia kupeleka watoto mihadharati wale ambao wameathirika.
Kutokana na hitaji kubwa la vituo vya kuwashughulikia waraibu wa mihadarati, mwakilishi wa kike kaunti ya Lamu Ruweida Obo alitoa ufadhili wa shilingi 100,000 na mchango wa vitanda kwenye kituo hicho kilichojengwa na shirika la Msalaba Mwekundu. Shadrack Biti, KTN News.
Mamia ya mahujaji kutoka maeneo tofauti humu nchini na hata nje ya nchi walihudhuria maombi ya kila mwaka katika eneo